Kwingineko ni kwamba wanasiasa kutoka mkoa wa Magharibi wameshirikiana pamoja kupaza sauti zao kusisitiza haja ya amani ya jamii ya Mulembe. Mwanasiasa Ayub Savula akiwataka wanasiasa wote kutoka mkoa huu kuungana mkono katika masuala ya uongozi ili kumfanikisha spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula.
Serikali ina arms ngapi? Tatu. Executive led by the president. Judiciary led by Chief Justice. Alafu ya mwisho legislature na mdosi led by the speaker.
Mwakilishi wa kina mama wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda kwa upande wake amemiminia sifa spika wa bunge la kitaifa akimtaka sasa atekeleze miradi ya maendeleo na pia kuwaleta pamoja wanajamii ya Mulembe.
Wewe ndio baba wetu. Saa hii siasa iliisha, siasa iliisha, sasa ni saa ya maendeleo. Sisi tuungane pamoja, nyumba ya Mulembe shikali kario babolanga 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 khube shindu shilala.
Mjumbe wa Sirisia John Waluke ambaye pia alihudhuria hafla hiyo ya kuchangisha fedha za miradi ya kanisa ameiomba jamii hii kushirikiana kama familia ya Mulembe kwa manufaa ya wananchi waliowachagua, kwani hilo litaimarisha misingi ya taifa. Amewataka Wakenya kumkumbatia rais ili mambo yote yasonge mbele.
Nyuma ya viongozi wetu, Mheshimiwa Wetangula huyu akiwa mbele, Mheshimiwa, sisi tutakuwa nyuma yako. Ukienda left, right, center, we are with you. Mimi nafurahia hii serikali hata kama niko kwa chama kingine, Wetangula ako ndani. Nafurahia kwa vile Musalia yuko ndani. Nafurahia kwa vile na Mwamba ako ndani. Nafurahia kwa vile Nakhumicha ako ndani. Sasa tutapingana tuseme ati nini na hawa wako? Hawa ndio serikali yetu, na serikali hii sisi tuko ndani yake kamili kabisa.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kwa upande wake, ambaye alikuwa akinawiri sana katika kongamano hilo, amesisitiza haja ya umoja miongoni mwa Wakenya, si tu kwa wanasiasa pekee. Vilevile akiwapongeza wanasiasa kutoka mrengo upinzani na Wakenya kwa ujumla kwa kudumisha amani, huku akikejeli wale ambao wana nia ya kufufua tena siasa zilizopitwa na wakati.
Nikirudi Nairobi leo naenda kumwambia rais tuipe kipaumbele the refinery ya madini ya Kakamega. Tuwe kitu kimoja, tuongee lugha moja. Kama Weta amekosa, usiwe wa kwanza kusimama kwa jukwaa kunitusi, nitafute polepole, niambie ndugu yangu mkubwa, hapa umeenda kando, na nitajirekebisha. Chebukati na timu yake wakaresist vitisho, wakafanya haki na ukweli. And that's where we are. And I want to salute even mrengo wa Azimio wenye tulibishana, kwa sababu with such a close contest and the history we have in Kenya ya 207, ya 1997, watu walifikiri tungekuwa na mivurutano na fujo, lakini Wakenya walisema kura imekwisha, taasisi ya kura imeamua, tushikane kama wandugu, tujenge nchi yetu.